Licha ya kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua kuwa ndiye kinara upachikaji mabao katika Ligi ya Mabingwa Afrika ndani ya Yanga, lakini mchezaji huyo ni kama ameukataa ufalme uliowekwa na mshambuliaji wa zamani wa timu hiyo Fiston Kalala Mayele. Mayele ndani ya Yanga msimu uliopita alikuwa ndio kinara upachikaji wa mabao katika michuano ya kimataifa mara baada ya kufanikiwa kuifungia Yanga mabao 7 na kuwa mfungaji bora wa michuano ya Kombe la Shirikisho. Kwa sasa ndani ya Yanga katika Ligi ya Mabingwa Afrika ni Pacome ndiye kinara upachikaji mabao akiwa amefunga mabao mawili, nyuma kinara Karamoko Sankara wa ASEC Mimosas mwenye mabao 3. Pacome alisema kuwa mawazo yake kwa sasa ni kuhakikisha kuwa anaisaidia Yanga ili kuweza kutinga Robo Fainali ya michuano hiyo kwa kufunga mabao ya kutosha ambayo anaamini atakuwa na msaada mkubwa na wala hawazi kuwa mfungaji bora. Na nukuu maneno yake, ambacho kipo akilini kwangu ni kuweza kuisaidia Yanga kuwa timu bora, kuweza kusonga mbele katika michuano hii migumu ya kimataifa na kuhakikisha kuwa tunafikia malengo yetu na sio kuishia katika hatua hii. Si wazi kabisa kuhusu kuwa mfungaji bora, na badala yake ikitokea nimepata nafasi ya kufunga mabao basi nitafanya hivyo kwa kuwa naamini kama nitafunga zaidi mabao ya kutosha na wenzangu pia wakifunga mabao ya kutosha basi tutafanikiwa kufika mbali zaidi, alisema kiungo huyo.